Wazazi, zungumzeni na hawa vijana. Shetani haonei mtu asiyekuwa na akili. Mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Umri huu wa maswali ndio umri ambao shetani anawahitaji. Kuna maswali 39 ya ujanani, kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna urafiki wa aina 6. Umri huo wanataka kuoa, wanataka mademu. Umri huo unaoa, unajioa. Umri huo unamuoa nani? Umri wa kuoana mpaka miaka 28, msichana miaka 26. Ukioa mtu wa miaka 22 ndoa haidumu, utamkuta anaruka kamba chanu chanua chanu, hajakuwa mke wa mtu. Kutunza mume mrefu kama msuya sio mchezo, zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Kutunza mke anakereketa, mke ana maswali, utafikiri mtambo, utafikiri mko studio. Hata kama mtu anapita nje, wote mko chumbani, anakuuliza anayepita nje nani? Mwambie kibaka huyo. Wote mko ndani. Tulieni, kila kitu kipo, maisha bado yapo. Someni, elimu ni muhimu. Bado hamjakuwa watu wazima, mnahitaji kuelekezwa na wazazi bado. Na wazazi msichoke kusema nao. Hapa nazungumza habari ya maadili, na hii sio shule, hiki ni chuo. Nilivyoona mambo yalivyo, hiki ni chuo. Ingekuwa mke wangu anapata mtoto kama Sara, mke wa Ibrahimu, katika umri wa miaka 80, ningepata mtoto ningemleta hapa. Lakini sijui kama itatokea muujiza huu. Mniombee. Umri ukipata mtoto hata ukiitwa shuleni anakukataa. Mwenzio atamsomea kibabu chake hicho, kibabu chake atamchukua dereva bodaboda ndo atamfanya fadha wake. Niseme maneno machache kwenye maadili. Maadili ni mafundisho yanayotolewa kwenye nafasi mbalimbali, hasa kwenye malezi, yenye lengo la kumjenga mtu au jamii. Ni mafundisho yanayotolewa kwenye nafasi mbalimbali, hasa kwenye malezi. Lengo lake kubwa mafundisho haya ni kumjenga mtu binafsi na kuijenga jamii. Mafundisho yoyote ambayo hayajengi jamii, hayakujengi binafsi, hayo ni hatari. Na mimi nashughulika sana na watu wa dawa za kulevya, kila siku ninawapokea, kila siku. Na hapa nina vipeperushi ambavyo nimepewa na mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya. Hawa wanafunzi waliomaliza form 4, safari ya maisha bado. Mara nyingi kuna tabia za umri, hata naandika kitabu Ndoa na Tabia za Umri. Kwenye familia, kwenye maisha hatugombani. Tabia za umri. Vijana hawa wakimaliza form 4 wanajiona watu wazima, bado mna elimu lakini wageni duniani. Safari ya maisha bado. Wanakataa kwenda form 5 wengi. Wanataka waungeunge, wanajiona watu wazima, wanataka hela. Wanagombana na wazazi, hawataki kwenda mfumo wa form 5, form 6, hawataki. Na wakiingia chuo kikuu wako huru. Pale napokea machozi makubwa sana. Iko bangi sasa hivi inaitwa skanka. Bangi mbaya sana. Hapa mna utaratibu wa kimungu, kwa Mungu yote yanawezekana. Jambo la kwanza, ili uendelee, unahitaji spiritual information, knowledge, power, time. Utakwenda kwenye maisha. Hali ya kiroho ni muhimu sana. Hata wale vijana wa dawa za kulevya, hatusemi tatizo ni cocaine, tatizo heroin, tatizo bangi, tatizo nafasi ya Mungu haipo moyoni. Wazazi hawana habari ya Mungu na watoto hawana habari ya Mungu. Mwenye habari ya Mungu kwenye dini yoyote hafanani na mtu asiyesali. Sawa sawa na mtu aliyemaliza form 4 amepata 0, hafanani na darasa 7 ambaye amepata A zote. Wa form 4 hata Kiingereza kidogo ataongea, in fact of course ataongea. Kwa hiyo kwenda kwenye nyumba za ibada ni muhimu.
Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia hivi karibuni imefanya maboresho ya mitaala. Tumemsikia mwalimu mkuu akisema hata katika shule hii mwaka huu utekelezaji wa hii mitaala iliyoboreshwa, yani mitaala ya mwaka 2003 imeanza, mitaala ya mwaka 2023 imeanza kutumika. Kwa hiyo maboresho ya mitaala yamefanyika kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi, sekondari na ualimu. Na hii kwa nini imefanyika? Imefanyika ili kuendana na maboresho ya sera, maana pia sera ya ualimu, sera ya mafunzo na elimu nchini toleo la mwaka 2014 limefanyiwa maboresho na sasa tuna sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023.
Na hii mitaala imeshaanza kutumika, sio shule za sekondari tu, imeshaanza kutumika kuanzia elimu ya sekondari na mpaka wanafunzi walioko darasa la 4 kwa sasa wanatumia mitaala hii. Kimsingi mitaala hii imeweka msisitizo mkubwa katika ujuzi. Na nilipofika kwenye shule hii, kitu kikubwa ambacho nimekiona na nilipofika hapa awali, nimeona shule hii kama iko mbele sana. Manake nilipojaribu kuongea na kuongea na viongozi, nilikuja kugundua kwamba hii shule imekuwa ikitekeleza na kuwajengea wanafunzi ujuzi katika nyanja mbalimbali. Hakika huu ni ujuzi mkubwa. Ni ujuzi ambao ukiuangalia kwa macho ya juu juu sana huwezi kuelewa thamani yake. Lakini huu ni ujuzi ambao unaweza ukamwendeleza mtoto akafika mbali, akafika mbali sana. Na ndio maana hata mitaala hii ilipofanyiwa maboresho, ili swala lilisisitizwa sana. Na kama tutakumbuka, hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu anasisitiza na anaendelea kusisitiza sana swala la ujenzi wa ujuzi kwa wanafunzi wetu.
Wao wanafunzi tumewapa nguzo ya elimu bora, tumewapa nguzo ya nidhamu, Mungu kwanza na stadi za maisha. Nguzo ni nne. Sasa kwenye hili tumeangalia mazingira ya watoto waliotoka na kuanza kuwabadilisha kwa haraka. Kiukweli kazi za mikono zinambadilisha sana mwanafunzi. Lakini pia mwanafunzi ukimpa uhuru wa kupiga vyombo, kwa maana ya kumpa uhuru wa kuonyesha kipaji chake bila uoga na ukamwambia unaweza, unaona wengi wamefanikiwa kupitia vipaji ambavyo wamevionyesha. Wana uhuru wa kuabudu, wana uhuru wa kufanya mziki na wenzao. Hiki kitu kimewabadilisha sana nyumbani pamoja na shuleni, hata darasani sasa kikawajengea ujasiri wa kusoma vizuri na mwisho wa siku wakafaulu.